Kuna wale wanawake ambao wakishiriki tendo la ndoa, baada ya muda kadhaa mbegu zinaanza kutoka, mbegu za kiume zinaanza kutoka. Na hii ni moja ya sababu ambazo zinakufanya wewe mwanamke ushindwe kushika ujauzito ikiwa unapitia hali hii. Wengi sana hawajui chanzo ni nini, lakini leo nataka nikupe sababu tatu ambazo zinakufanya wewe mwanamke upitie changamoto kama hizi. Jambo la kwanza kabisa ni maambukizi ya bakteria wabaya ukeni. Dalili utakazoziona ni kutoa maji machafu ukeni au kutoa harufu kali ukeni au unapata uvimbe kwenye kizazi. Changamoto ya pili ni hormonal imbalance, mvurugiko wa homoni. Ni pale ambapo unapata hedhi nzito au unapata hedhi ya kurukaruka au unapata hedhi kwa muda mrefu sana, wakati mwingine unapata maumivu makali sana wakati upo kwenye siku zako. Lakini pia jambo la tatu ni mfuko wa kizazi kulainika. Na ndio maana hata ikitokea umebeba ujauzito ni ngumu sana huu ujauzito kuulea mpaka siku utakapojifungua, kwa sababu mfuko wa kizazi unapolainika, tunafahamu kwamba mtoto kadri anavyozidi kukua ndani ya tumbo lako, ule mji wa mimba unazidi kushuka chini na unakutana na mfuko wa kizazi tayari umeshalainika. Ina maana kwamba hii mimba ni rahisi sana kutoka. Hivyo basi, kama wewe ni mwanamke na tayari umeanza kuziona hizi dalili, jitahidi sana ufike kwenye vituo vya afya ili uweze kutibiwa haraka iwezekanavyo kabla hujajiandaa kubeba ujauzito. Utakuja kunishukuru baadaye.